السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na pia kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama ambavyo tunafahamu limetukusanya hapa jambo la msiba, na jambo hili ni ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameifaradhisha itamkuta kila kiumbe aliyekuwa hai, na wala hakuna anayeondoka katika ulimwengu huu akaingia katika maisha mengine ya barzakh isipokuwa ni kwa wakati wake unapokuwa umekaribia au umefika, kama alivyopanga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema, wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, na wala haikuwa nafsi ni yenye kufa isipokuwa ni kwa wakati wake unapokuwa umefika uliopangwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala ametufahamisha sisi Waislamu ndani ya Qur'an, akatuambia kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Kwa ni jambo ambalo tunalifahamu litatupata na kila mmoja wetu litampata. Ni jambo ambalo linahitajia maandalizi ya matendo yaliyokuwa mema ili tufike salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yale ambayo tunayafanya katika matendo yetu ndiyo yatakayokuwa mavuno yetu siku ya Kiyama. Tukifanya matendo yaliyokuwa mema, mavuno yetu yatakuwa mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukifanya matendo yenye kumkasirisha Allah, mavuno yetu yatakuwa mabaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia ndani ya Qur'an, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in. Siku ya Kiyama ni siku ambayo kila nafsi itakuta yale ambayo imeyafanya katika khairi yamehudhurishwa, na yale iliyoyafanya katika shari pia yamehudhurishwa. Yawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, na mtu atatamani siku hiyo baina yake na matendo aliyoyafanya kuwe na umbali mkubwa sana, asiyaone matendo ambayo ameyafanya mwenyewe kwa viungo vyake. Wayuhadhirukumullahu nafsahu wallahu raufun bil ibad. Allah subhanahu wa ta'ala anakutahadharisheni na adhabu zake. Chukueni tahadhari, mziogope adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, muogope makutano baina yenu na Allah subhanahu wa ta'ala, na mfanye maandalizi yaliyokuwa mazuri ambayo itakuwa sababu ya nyinyi kufanikiwa na kusalimika na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Katika yale ambayo Kuna umuhimu mkubwa wa kukumbushana katika makazi kama haya au maeneo kama haya. Ni lazima watu turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na lazima watu tukumbuke adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tufahamu ya kwamba kama ambavyo mauti yamemkuta mwenzetu, basi na sisi pia vile vile yatatukuta, na wala hakuna njia ya kukimbia kifo. Kinachowajibika juu yetu sisi ni kufanya maandalizi ya matendo yaliyokuwa mema ili tuweze kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiweka mbali na matendo mabaya ambayo yanamkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukifanya hivyo itakuwa sababu ya salama yetu, na tukipuuza itakuwa ni sababu ya hasara yetu. Na tunatakikana tuishi katika hii dunia tukiwa tunatambua ya kwamba ipo siku tutaondoka na tutaacha vitu vyote ambavyo tunavimiliki katika maisha haya. Tutarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama tulivyokuja hapa duniani. Kwa ni wajibu wetu kufanya maandalizi ya matendo mema, na ni wajibu wetu kurejea na kufanya tauba na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Tumeonelea kutanguliza nasaha hizi, na hii ni kutokamana na mahala penyewe na wakati tuliokuwa nao. Kwa hivyo baada ya haya ambayo nimeyatanguliza kwenu, utatolewa mwili wa marehemu wetu na tutasimama kwa ajili ya kumsalia, na kisha baada ya hapo tuelekee katika makaburi kwa ajili ya kwenda kumstiri na kumuhifadhi mahala ambapo pameandaliwa na ndiyo makazi ya kila mmoja wetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atulipe kheri na atupe subra, na amjalie maiti wetu kaburi yake iwe ni kiwanja katika viwanja vya pepo, na wala asijalie kaburi yake ikawa ni shimo katika mashimo ya moto. Nasi pia Allah tujalie mwisho mwema na atusamehe makosa yetu. Wajazakumullahu khaira wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah. Taratibu. Tusali. Ila.